Ugali mwenyewe mimi ninasonga kulo inaniuma. Unga robo tunakula mimi na wewe kweli jamani. Wakati ugali mimi mwenyewe kupika nyumbani kwangu najua kupika ugali. Mimi unavoniona mimi nyumbani kwangu kwa sababu mimi kulima najua. Nasonga ugali mimi mwenyewe peke yangu nakula hata nusu na robo. Ugali nusu na robo mimi nakula. Eh? Ugali wewe unapika ugali kama huu eh? Hebu fanye kula bwana wewe. Kula. Shauri yako. Kula pa. Fanye ule. Ukisema mimi na mali. Mwenye njaa nani huyu? Napima cheze ugali. Acha si kula tu. Unajifanya mjui kula tu mjini. Mbona nakula vizuri? Fanya ugali. Nataka mchezo kwenye kula mimi. Mimi kwenye kula sitaki mchezo kabisa. Fanya ugali ule mwenyewe. Ukifanya kulinga wewe linga. Kwanza nyinyi mmejifanya watu wa mjini hamjui kula kwa nguvu. Chakula hamli sana. Mimi ugali nakula. Kwa nitakula nusu nitani. Nakula bwana. Kula. Kula nakula. Mtu akiniambia kwenye swala la kula mimi sijui kulinga kula. Kula ugali. Kula ugali. Shauri yako. Fanya ule. Ukifanya kulinga mimi namaliza. Ugali mwenyewe mdogo.
So, yaani dada yako ndo mama yako huyo, sijui ndo mdada wa kazi. Nimemshiba, nimemshiba hapa.
Kaleta balaa gani tena?
Unajua nimemchoka. Yaani nimemchoka, nimemchoka, nimemchoka kwa kweli. Yaani amenichosha. Sitaki, simtaki hata kumuona. Aende tu kwa kweli.
Jamani. Sasa ndo nasema tumvumilie mdogo wangu, si nina uso wewe. Leo tena.
Sawa. Lakini kwa ile hali ya yule mama, kwa hapa alikofikia, basi mimi mwenyewe tu nimenyanyua mikono. Kwa sababu nilitegemea labda baadaye atakapoona hali yangu ilivyokuwa mbaya vile, atanionea hata huruma, atakuwa hata na hofu na mimi. Lakini hana huruma, hana hofu, hana chochote.
Sasa unavyomwona ana huruma yule, unavyomwona ana huruma.
Anachokiwaza yeye pale ni kula tu.
Hana huruma la mimi kwanza ndo nimemchoka, mimi ndo simtaki. Yaani siku ya kwanza tu nilivyomwona mimi nimechoka, nimechoka. Kwanza alichonikera siku ile eti pale ananituma mimi. Yaani siku ile ndo nikamwona huyu mama kweli sio. Mimi mwenyewe nimemchoka. Mimi hapo tusubiri, nifanye tu mpango.
Hamna.
Aondoke tu.
Mimi yule nilijua mwenzako labda ni yani siku za mbele atabadilika. Akiona na hali yangu labda mbaya. Lakini jinsi ninavyomuona siku hadi siku, mimi mwenyewe pia nishaanza kupata nafuu sasa hivi. Nadhani unaona naendelea vizuri. Nitajitahidi tu mwenyewe hivyo hivyo, kutoka hapo nitajisongea ka ugali kangu nitakula. Wewe ukirudi tutapika cha pamoja. Nitajitahidi, lakini kuwa naye tena yule sitaweza, kwa sababu hawezi kubadilika na hana huruma hata chembe. Jinsi alivyo, si unamuona yule, anaweza hata kanikaba yule.
Kwanza kukaba haiwezekani, akukabe kukabe anaanzaje?
Ana roho mbaya anaonekana yule.
Ah, lomba yake yuje kwenye mdomo akukabe. Yaani kwao atakuwa arudi, ataishia huku kwao atapeleka jina tu.
Wao unaongea kwa sababu haushindi naye. Unamwona mtu mwenyewe alivyo ule mwili na yale manguvu yake alivyo vile, mdomo wake vile alivyo eh?
Hata kama we dada. Na lilivyo kama pepe kale dada yangu.
Kwanza aende tu anamaliza chakula chetu asije akakusikia.
Akinisikia ndo na yaani mimi nimuogope.
Mimi namuogopa mwenzangu
Mimi hapa kwangu namlipa nini nimuogope hata akitokea hapo?
kwa kweli, mwache aende basi. Mimi mwenyewe nilikuwa namtetea, lakini basi.
Angekuwa kidogo mstaarabu, ungejua tumepata mkubwa anatuongoza hivi na hivi. Tungekaa naye, ungeishi naye, ungefanya kama mama yetu. Lakini yule kwenye umama hayupo, kwenye utoto hayupo, yaani yupo yupo yupo, hata simuelewi yukoje yule, si kalelewaje huko. Unamuogopa mlango muogope wewe. Kwanza nashukuru dadangu leo umebeba kando kidogo afadhali. Nashukuru. Tena nashukuru sana, ulikuwa kwenye hali sana mbaya.
Basi bwana, inatosha.
Nenda kaandae tu chakula tupike. Upike mpaka nasema tupike.
Upike unaweza.
Nitajitahidi hivyo, tukipika si hivi wewe unavyokoroga na mimi naangalia tayari tumeshapika wote.
Utapika udugu wangu, wala usijali.
Takoroga.
Wewe si ndo mpishi wangu jamani. Si utapika tu, wala usijali.
Kamwangalie na mama yako humo ndani.
Nimwangalie kama naenda kufanya mambo yangu. Ngoja basi niende.
Ah, sawa. Ah.
We dada, kwa kweli mimi nimechoka. Hizi nguo leo natakiwa ufue. Fanya kile uwezekanalo. Je, kwamba unaumwa lakini fua. Nimechoka. Kila siku mimi kazi yote nifanye mimi. Dada yako akitoka hapa akienda kazini miguu kila siku akija anabwaga. Wewe mwenyewe miguu unabwaga. Hizi nguo naomba ukafue. Leo utanisaidia mimi kufua, mimi mwenyewe nimechoka. Kazi zote za hapa nyumbani nafanya mimi. Kazi zote nafanya mimi. Na mimi nachoka. Niamke asubuhi, nifagie, nioshe vyombo, nipike, ule, niende gengeni, nifanye kazi zote. Sasa wewe mwenzangu kazi kulala tu, lakini chakula unakula. Wala sikubembelezi, nikiweka tu chakula hapo unakula. Chai unakunywa, ugali unakula. Kila siku ubwabwa usiku unakula. Sasa nasema hivi, hizi nguo nawe uende ukanisaidie kufua. Mwenzio nimechoka. Angalia vidole vinavyoharibika na fangasi.
Mama, sio kama siwezi kufua, mwenzako naumwa.
Uinuke ukafue, sasa unaumwa nini? Mbona umekula chakula? Tukikaa pamoja tunaongea vizuri. Lakini katika kazi unajifanya unaumwa. Mimi mwenzako nimechoka, kazi nyingi na mimi nataka kupumzika. Unisaidie kufua, unisaidie kazi nyingine ndogo ndogo hutaki. Unataka mimi kila kitu nifanye mimi, kila kitu nifanye mimi. Sasa na mimi saa nyingine nachoka. Nataka msaada nipate kusaidiwa. Inuka ukafue hizi nguo kabla dada yako hajarudi. Kwa sababu akisharudi ugomvi hapo utakuwa mkubwa. Mimi namjua ndugu yako ana mdomo sana. Alafu yeye ndo anajifanya kwamba yeye ndo kila kitu. Sasa mimi nasema hivi, wewe inuka, nenda kafue hizi nguo. Nishakwambia.
Ningefua mamangu, lakini sipendi hata wewe mwenyewe unavyochezea mikojo yangu, lakini sasa hali yangu sio nzuri.
Unataka ndugu yako aje anicharu ni mimi? Mimi namjua yule ana mdomo sana unajua. Hizi nguo zisipofuliwa mimi nitakuwa sina raha. Mnanifanya mimi mtani kama mtoto mdogo. Mnajua kabisa mimi ni mtu mzima kama mama yenu. Hata kama nikifanya kazi natakiwa mnisaidie. Lakini kunisaidia tena mwenzangu ndio hutaki kabisa. Dada yako akija amechoka kutoka kazini. Nasema hivi, wewe hapo inuka unaye ukanisaidia kufua hizi nguo. Mimi nitaanika. Wewe inuka uende ukafue nguo hizi. Mimi nimechoka. Sifanyi kazi kila saa kufanya kazi mimi mnanifanya mimi hata kama boy mnifanye mimi kuli. Mimi nimechoka bwana. Inuka ndio ukafue hizi nguo. Mimi sifui hizi nguo leo. Inuka ufue nguo hizi. Dada yako akija hapa tutagombana kweli. Oh. Mimi mwenyewe pia nachoka. Kazi zote nafanya mimi humu ndani. Kila kazi nafanya mimi, kila kazi nafanya mimi. Mnafikiri mimi robot? Mimi mtu. Na mimi nachoka vile vile. Nataka nikae nipate muda nipumzike. Nisikilize muziki na mimi. Nisikilize kila kitu duniani humu. Sasa sio kila saa mimi kunifanyisha mikazi, hata nyumbani kwetu nalima lakini napata muda nakaa chini. Nikila chakula napumzika. Sasa mimi hata nikila chakula nifanye kazi tena. Na kuanzia kesho. Kuanzia kesho dada yako akiondoka hapa tufanye kazi kwa zamu. Tunafanya kazi kwa zamu zamu. Sasa hivi unaweza kabisa kukaa chini, kukaa nyanya unaweza wewe.
Alafu tutagawana mshahara.
Mshahara tunagawana ndio nini? Wakati kazi zote tunafanya mimi.
Sasa si unataka tuwekeane zamu?
Yaani wewe huwezi kunionea leo mimi kunisaidia kazi wewe.
Basi acha kama huwezi.
Wewe usiniambie maneno hayo juu. Nitakukanda sasa hivi mimi. Mimi siogopagi mtu mwenzio. Naweza nikaondoka wakati nishakukanda mimi. Oh. Palgwang kandamo, palgwang mau. Palgwang kandamo, palgwang wayu. Namleka mbulage palgwango. Namleka mbulage palgwango. Palgwang kandamo, palgwang mau. Palgwang kandamo, palgwang mau. Namleka mbulage palgwango. Namleka mbulage palgwango. Vipi mama?
Rudi vipi mama?
Salamu mama. Nimekaa hapa mwenyewe nimekumbuka mbali kidogo. Da.
Ma toka huko nasikia. Si wenyewe nikaona nyumba inapamba moto.
Kumbe nilikuwa naimba kwa sana.
Hadi huko bondeni nasikika.
Aka. Mimi nilikuwa najua naimba mwenyewe tu maskini kidogo kidogo. Basi mawazo yamenifanya mpaka naimba kwa nguvu.
Unajua huku tupo juu, kule bondeni kwa sauti inateremka.
Aha.
Yaani toka nilipo huko nikasema huyo mamangu mie huyo.
Basi leo nimekumbuka mbali sana. Nimemkumbuka baba yako bwana. Yaani kipindi hiki na mawingu mawingu kama haya, baba yako alikuwa akitoka huko anakuja na likamba lake libichi. Basi akija na likamba lake lili, mimi nalitengeneza likamba lili. Napika na ubwabwa wangu jambo ganja. Basi baba yako alikuwa anakula ubwabwa mtamu kweli kweli na lisamaki hili.
Dabo nini? Dabo.
Jambo ganja.
Dabo.
Sijui
Ubwabwa unaitwa jambo ganja. Unapika ubwabwa mkavu. Basi vile akimega litonge lake lile akilitia kwenye mchuzi, maana sisi kule ubwabwa atutii mchuzi, unavunyata hayo alafu unatoeza kama ugali.
Kama ugali.
Basi akichukua ugali ule, hata akitoza pale akila, mgeni akija anza akamsalimia tu. Anamsalimia, mkono unakuwa mkavu haujachafuka.
Msafi.
Basi ndo nimemkumbuka marehemu mume wangu, maana kipindi hicho jambo ganja ilikuwa.
Jamani.
Napika likamba lili kamba likubwa kabisa, kamba libonge la kamba alafu libichi.
Na mikambale huko eh?
Kwetu sisi mikamba mingi sana, mikamba mingi sana. Basi sasa maana yake kipindi kile basi akimaliza kula ubwabwa wake pale anatoka kidogo kwenda kupata pombe kidogo. Akirudi ananiposonga kweli.
Eh?
Alikuwa anapiga sana, ananiposonga kweli kweli. Maana ugomvi kidogo yeye ananikunguta kweli kweli, ananipiga basi mpaka mwili wangu nilikuwa naona unatoka jasho.
Au ulikuwa mjeuri mama?
Kama mimi nilikuwa mjeuri sana kwa kweli. Mimi nilivyokuwa kijana, nilivyokuwa msichana nilikuwa mjeuri sana, alafu nilikuwa na mdomo. Mdomo nilikuwa na mdomo kweli kweli.
Umetoka zamani.
Mimi mdomo wangu ulikuwa tangu zamani kwa kweli. Mimi mtu zamani nataka kabisa mtu akinitani kidogo lazima tupigane. Mtu akinichokoza kidogo mimi mdomo ninao, nasemana sana na watu wengi. Mimi mdomo nilikuwa nao kwa kweli. Hata mama yangu mwenyewe alishindwa kabisa mdomo wangu. Mimi hata akinisema mama yangu alikuwa hawezi. Nilikuwa na mdomo sana zamani.
Sasa mama yetu akatufundisha ujeuri mkubwa, usimjeulie nini.
Hata mamangu alikuwa hapendi sana, lakini mimi mwenyewe nilikuwa napenda kwa sababu mimi mdomo nilikuwa nao. Basi alivyokuja kuniona mwanamume alikuwa ananikunguta kweli. Kila kukicha mimi alikuwa ananikunguta. Kila kukicha alikuwa ananikunguta.
Mama una story.
Nami
Mbona nasikia kama kitu kinanuka?
Eh?
Nasikia kama harufu kitu.
Mama wewe utumbo nimebandika utumbo ndani.
Eh?
Utumbo jamani Mungu, utumbo umefanya haraka mama, utumbo unaungu jamani. Mama utumbo wangu jamani, mimi nimebandika utumbo jamani. Mama utumbo umeungu jamani. Sasa utumbo wenyewe lobu jamani, alafu tena unaungua jamani. Sasa tunabaki nini jamani? Bosi sasa nisema sana huyu jamani. Mimi sawa kabisa kama nimebandika utumbo mwenzenu mimi jamani. Sasa nafanya nini jamani?